Mzee Magoma baada ya kuwekwa rumande na klabu ya Yanga kutokana na ile kesi ya kuwashtaki Yanga kwamba anahitaji timu ya Yanga aweze kuimiliki. Ukifuatia lile shtaka lake la kushtaki uongozi wa Yanga hasa Engineer Hersi, Mzee Juma Magoma na wenzake Geoffrey Mwaipopo wameachiwa huru baada ya kuwa wameshindwa na kutakiwa kulipa milioni 70 au kifungo, na wamebahatika kuondolewa katika mahabusu kwa dhamana. Na Mzee Magoma na mwenzake Geoffrey Mwaipopo wameachiwa kwa dhamana na jeshi la polisi baada ya kukidhi vigezo vya dhamana ambayo wanatakiwa kuwa navyo. Mzee Juma Magoma na mwenzake walishikiliwa na jeshi la polisi kwa masaa yapatayo 4 kituoni, na kutokana na kesi inayowakabili ya kugushi nyaraka ambayo ilihusika kuwa shitaki Engineer Hersi na uongozi wote wa Yanga ambao walitakiwa kuiachia klabu ya Yanga na kumpatia Mzee Magoma. Na mwanasheria wa klabu ya Yanga ambaye ni Patrick Simon alifungua kesi kwa wazee hao ya kugushi nyaraka ambayo inawahusu Mzee Magoma na wenzake. Lakini pia mwanasheria wa Mzee Magoma ambaye ni Jacobo Masenene alithibitisha kuzuiwa kwa wateja wake na akasema wateja wake wametoka kwa dhamana. Lakini pia kesi ambayo bado ipo mikononi mwa polisi ili waweze kujua kama inaenda mahakamani au la. Kauli ya mwisho ya Mzee Magoma alivyoulizwa na mwandishi wetu kuhusu kuwapeleka Yanga mahakama za FIFA, Mzee Magoma akajibu tukutane mahakamani. Kwa hivyo ngoma bado mbichi sana. Mzee Magoma anadai bado haijamalizika kwa sababu yeye anasema bado anaendelea kutafuta haki yake ambayo anaamini bado anastahili kupewa klabu ya Yanga. Kwa hivyo waliopo wapo kimakosa, na kitendo cha kumweka Mzee Magoma ndani kinaendelea kumwongezea hasira, akiamini kwamba haki yake ya kukabidhiwa klabu ya Yanga itapatikana akiwa na nyaraka zote ambazo yeye anadhani ndiyo vigezo vya yeye kupewa klabu ya Yanga. Tuendelee kusubiri ni kitu gani ambacho kitaendelea katika mahakama baada ya yeye kuwa ameachiwa kwa dhamana kwa kugushi nyaraka. Kwa kesi ya kugushi nyaraka ameonekana ameshindwa, lakini vipi kuhusu kesi ya viongozi wa Yanga ambapo tunazungumzia Engineer Hersi kuwepo nje ya katiba ya Yanga ambayo inatakiwa kusiwe na uongozi wa rais wa klabu hiyo. Lakini pia tunategemea kujua mambo mengi sana, so ili uweze kufuatilia kila kitu na kupata update zote kuhusu Mzee Magoma na klabu ya Yanga, lakini pia vitu vingine vyote kadha wa kadha ambavyo vitakuwa vikitufikia hapa hapa 7 Crown Media. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya kama hauja subscribe YouTube yetu hapa, unachotakiwa kufanya ni kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, na hapo utakuwa umejiwekea daraja la kupata habari zote ambazo zitakuwa zikikufikia hapa hapa 7 Crown Media. Enjoy the day.